E bwana, ulimwengu wa social media always haujawahi kosa jambo ambalo la kuendelea kufanya vitu vizidi kuhappen na kumake attention na kukubalika na watu wengi sana. So obvious vitu vingi sana vimekuwa vikihappen na vikiendelea kumake headline na watu wengi wamekuwa wakihitaji kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea behind the scene, haswa kwenye maisha ya superstars ambao wamekuwa wakiwafuatilia au celebrities ambao wamekuwa wakiwafuatilia na kuwafanya kuwa kama ni role model kwao, lakini pia wakiappreciate ule mchango wao ambao wako nao obvious kwa namna moja au nyingine. So hili ambalo limeweza kutokea bana, limeweza kuzua utata mkubwa sana ambao of course umesababisha watu kuingia katika mgogoro mkubwa sana na umeweza kuwasababisha pia majiant ambao ni wakubwa kuingia katika quarrels ambayo ni kubwa sana na kufanya pia hata mashabiki sometimes waweze kuingia katika migogoro nao, kwa sababu obvious kumekuwa kuna mgawanyiko wa mashabiki. Tukianza kwa mfano kwa Zari the Boss Lady ana mashabiki wake, lakini pia Zuchu ana mashabiki wake, Diamondplatnumz ana mashabiki wake. So obvious kitu kinapotokea kati ya watu watatu na mgogoro huo unapozidi kuexcel au kukua, basi migogoro hiyo inakuwa inasababisha pia hata mgawanyiko wa mashabiki na kusababisha pia ugomvi utoke kwao kwa ma celebrity, lakini pia uje hata kwa mashabiki ambao wanakuwa wanateteana au wanakuwa wanamtetea yule mtu ambaye amekuwa akimwadmire au akiappreciate kile kitu ambacho anakuwa anakifanya for long time. So kitu ambacho kimeweza kutokea bwana, kimeweza kufanya pia watu wengi kuweza kushangazwa na ni nini hichi ambacho kimeweza kutokea na reason kubwa ambayo imesababisha hichi kitu kuweza kutokea bwana, kikiwa kinawahusisha Diamondplatnumz ambaye ni msanii mkubwa kutoka hapa Tanzania na amekuwa akifanya vizuri sana kwa upande wa sanaa haswa Bongo Flava na kuweza kuiwakilisha pia nchi katika namna moja au nyingine katika ukubwa ule ambao tumekuwa tukiexpect. Lakini pia kuna Zuchu ambaye amekuwa ni artist ambaye ni female kwa hivi sasa ambaye ni tishio zaidi nchini Tanzania, lakini pia ameendelea kufanya vizuri zaidi na kuendelea kuexcel siku hadi siku. Lakini pia kuna Zari the Boss Lady ambaye huyu bwana ni moja kati ya ma celebrity ambao wanakubalika sana kipande cha South Africa na pia hapa Tanzania, ameendelea kuwa mkubwa zaidi, na that's why tumeona kuna matangazo mengi ambayo amekuwa akipokea endorsement ambazo ni kubwa zaidi zinaendelea kumuingizia kipato kwa sababu ya ile cloud au ile ushindano mkubwa ambao anakuwa nao, na katika biashara zake pia hii kitu imekuwa ikiplay good role kwake na kumfanya endelee ku excel siku hadi siku. So vitu vyote ambavyo vimekuwa vikitokea bwana, vinakuwa vinatokea for reason. So ugomvi wao bwana ambao umetokea na kumfanya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka mazito na kuweza kuwadhalilisha sana haswa Zuchu na Diamondplatnumz ni kutokana na kitu ambacho kime happen hivi sasa na kuwafanya pia watu wengine kuweza kushangazwa kwamba nini ambacho kiliweza kutokea, kwa sababu hawa watu wapo pamoja kwa kipindi cha muda mrefu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imeendelea kuleta mambo mengi sana na sintofahamu kubwa sana na maneno mengi sana, na hii ni baada ya Zari the Boss Lady kuweza kutumia mtandao wake wa Snapchat ambao ni mtandao favorite sana kwake na ambao huwa anafunguka mambo mengi sana au kushare lifestyle yake kwa asilimia 99 huko kuliko mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, lakini pia TikTok na vitu kama hivyo. So Snapchat kwake umekuwa ni mtandao ambao ni wa karibu sana na upo katika damu au katika maisha yake kwa asilimia kubwa sana. So ameweza kufunguka vitu vingi sana vikiwa vinahusiana na Diamondplatnumz na Zuchu, kwa sababu Diamondplatnumz bwana ni mzazi mwenzie na amefanikiwa kumpatia watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. So obvious kuna ule ukaribu fulani ambao wako nao ili kuhakikisha kwamba watoto wao ambao wamewapata basi wanaendelea kupata malezi ambayo yanakuwa ni bora kwa namna moja au nyingine, lakini pia wanaendelea kuexcel katika ile misingi ambayo inakuwa ni mizuri, kwa sababu obvious mtoto hawezi kuganda, lazima aendelee kukua siku hadi siku. So kadri anavyozidi kukua inahitajika awe analishwa vitu ambavyo vinakuwa ni mema au vyema. So obvious ili akija kuwa mkubwa zaidi atakuwa na uwezo wa mwenyewe kujitegemea kwa namna moja au nyingine, kufanya shughuli zake katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi bila kuathiriwa na kitu chochote. Lakini pia vitu vyote ambavyo vinakuwa vinakuja mbele yake, basi anakuwa anaweza kuvi handle na kusolve matatizo yoyote yale ambayo anakuwa anakuja, na hii ni kwa sababu ya msingi bora ambao unakuwa unatengenezwa na wazazi wao ambao ni Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady. So Hivi karibuni bwana Zari the Boss Lady alikuwa na wish kuweza kuwachukua watoto wake wa Diamond Platnumz kuweza kuwaleta hapa Tanzania kidogo, kwa sababu imekuwa ni kipande kidogo, ili waweze kidogo kuenjoy na vitu kama hivyo na kuweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo vitaendelea kuweka ile bondi izidi kumata zaidi na kuendelea kuwafanya watoto waamini kwamba wako na baba na vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz alionekana kama yuko na kauzito fulani, kwa sababu alikuwa hawishi kuwahitaji watoto wake waje kipindi kama hichi, kwa sababu still ni kipindi fulani ambacho ni cha school, watoto wanaendelea kusoma na vitu kama hivyo. So kumbe ile shinikizo ilikuwa imetoka direct kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto. So obvious anapowaona pale nyumbani inakuwa ni kitu fulani ambacho kinakuwa kinamuumiza sometimes kwa namna moja au nyingine, na kumfanya pia asifeel good kama alivyokuwa na feel wakati ambao yuko peke yake na Diamond Platnumz. Lakini pia huwa anaona kama upendo huwa unapungua kwa some percentage, watoto wao wanakuwa watoto wake Zari the Boss Lady wanapokuja basi wanakuwa wanapendwa sana na Diamond Platnumz kuliko yeye. So hivi ni vitu ambavyo vikamfanya Zuchu atafute namna ya kuweza kulikwepa hili jambo kwa kumshawishi kwamba this time around ni kipindi ambacho bado wako school, so asubirie kipindi ambacho watakuwepo hapo shule kama mwezi wa sita na vitu kama hivyo, ili wanapokuja basi wanakuwa na good time sana kuenjoy. So hii kitu bwana aliweza kuipata Zari the Boss Lady na imeweza kumuumiza sana na kuona kwamba kama Zuchu ameweza kuingilia sasa mahusiano yake na Diamond Platnumz ambao wako nayo sasa kama wazazi na sio kama wapenzi. So imemfanya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka mambo mazito sana kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz na mwisho siku kuzua mgogoro ambao of course umeleta attention sana hasa kwa watu wengi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana obvious imeweza kumfanya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu na kuweza kuyaweka wazi baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa havijui, na mwisho wa siku pia hata Zuchu pia kuweza kusikia zile reaction ambazo zimeweza kufanywa na Zari the Boss Lady na yeye mwenyewe kuweza kureact kwa namna moja au nyingine na kuzua pia mgogoro au attention kubwa sana ambayo of course inaenda kuleta ugomvi ambao ni mkubwa zaidi, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinaenda kufanya pia pande zote mbili kuweza kujikuta zinaingia katika quarrels ambayo ni kubwa zaidi na ambayo inaenda kuleta attention ambayo ni ya kiutofauti hasa kwa fans wake na kila mtu ambaye amekuwa akijihusisha na industry kiujumla. So ni kitu ambacho of course sio kizuri, kwa sababu kinaenda kuzua migogoro mkubwa, ukitegemea kwamba this time around the time ambayo wasanii wengi wapo cool kutoa magoma ili watu waendelee kusikiliza kuenjoy. So obvious ukifocus na vitu kama hivi, basi unakuwa na lose wale wateja wako ambao wanakuwa wanahitaji kupata mziki mzuri kwa wakati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.